Akizungumza kwenye eneo la tukio, baadhi ya mashuhuda wameviomba vyombo vya ulinzi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini alohusika na tukio hilo na kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria.
Nasikitika kutokea kwa tatizo kama hili katika mtaa wetu. Kama mama imeniuma na inaumiza katika shehia yetu kufanywa tukio kama hili. Naiomba serikali ichukue hatua ili abainike mtu aliyofanya kitendo hichi. Nimepokea kwa moyo wa masikitiko makubwa, kwa sababu kama mzazi naelezea, imeniuma rohoni na tumbo linanisokota kuona ile hali.
Leo tulikuwa tuna shida ya matengenezo ya kisima chetu hapa, kileta shida kidogo, kwa hiyo tukawa tuna kazi ya kutengeneza tengeneza hapa kwa ajili ya watu wapate maji kwa ajili ya hii Ramadhani wasisumbuke. Sasa kuna mwalimu mmoja ambaye anakaa nyumba ya chini kule anaitwa Ustaz Sulemani. Yule bwana akaniita mimi, kanambia Rajabu, hebu njoo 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 haraka huko. Nikaenda, nilipofika kanambia hebu angalia yule si mtoto pale kwenye jaa pale. Mimi nikaangalia, kufika tu kuona nikamwambia bila shaka huyu ni mtoto, lakini nikashuka paka pale chini nikagundua kwamba ni maiti ya mtoto. Na kwa kukisia pengine anaweza kafika miezi 4 5 labda kitu kama hivyo. Alafu nikaangalia sehemu za kichwani, ambayo ile sehemu ya kichwani tu ndo ambayo inaonekana ana majeraha ya moto. Sasa hatujui kilichomtokezea au hatujui nani aliyokuja pale akamtupa. Sasa nikamuuliza ustazi, vipi ulijuaje? Akaniambia kuna mtoto kaja hapa kumsaidia kubeba mawe. Ndio kuangalia pale chini akaiona hii maiti.
Vijana.
Naambia vijana tokeo hilo wasilifanye tena lililotokea huku kwetu Majindikani, na halijapatapo kutokea tokeo hili kwetu, ndio kwanza mwanzo leo. Kwa hivyo tumeumia tena, tumeumia. Bora yule mtoto ingetupa akatuwekea juu mabaraza tukamchukua. Tunaumia madamu ni wazazi, mtu anakufa unaumia. Je, mtoto ukamuua kwa hiari yako? Tumeumia mwanangu, sikufichi kitu. Na.
Daktari wa hospitali ya wilaya Kinyasini Rashid Salim amekiri kupokea mwili wa marehemu na kusema baada ya uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtoto huyo amefariki kwa kukosa huduma za haraka za kitabibu.
Tumepokea mwili wa mtoto mchanga ambaye amezaliwa ni msuni baada ya kuzaliwa, maanake anaonekana ni zaliwa kama leo ama jana. Tumepokea akiwa tayari ameshafariki. Ni mtoto wa jinsia ya kiume ambaye katika uchunguzi ameonekana tayari alikuwa ameshaharibika kwa sababu mwili ulikuwa umevimba sana na tayari amefanya blistering, maanake ana malengelenge na mwili umejaa umevimba. Kwa hiyo katika uchunguzi wa haraka haraka unaonekana kwamba mgonjwa alipata shida ya upumuaji. Kulikuwa na dalili, ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza kusema kama ni malengelenge ya moto, lakini hakuna dalili za kwamba aliungua na moto. Zile ni baada ya mwili ukikaa sana unavimba, alafu unaweza ukaanza kutoa ngozi. Kwa hiyo zile ni ngozi kwa sababu ya mwili umekufa muda mrefu, kwa hiyo umevimba, umeanza kutoa ngozi.
Akaniambia tarudi lolote tu, yani taarifa. Baada ya hapo ulinzi ukafika, ustawi wakafika na kuchukua hatua ya kwanza na kutizama, kuipiga picha na kuichukua kuipeleka hospitali ya Kinyasini. Natoa wito kwa jamii au kwa wananchi wote, kile kitendo ni cha kikatili sana sana sana. Mtoto wa siku ama wa masaa kutokuonekana kwenye mazingira kama yale ya kutatanisha ambayo mtoto kaathirika. Mtoto wenyewe wa kiume mchanga, hata utovu bado haujakatwa, haujaanguka yani. Kwa hiyo tuwe makini sana na vijana wetu, tushirikiane na sasa hivi tujue, tuwe kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, nani alikuwa na ujauzito, ili tupate kufuatilia, tujue nani alofanya tukio kama lile.
Kufuatia tukio hilo, jamii imetakiwa kuacha vitendo vya kinyama vya kuwatupa watoto wachanga na badala yake kutafuta msaada pale panapojitokeza changamoto za kijamii ama kiuchumi.